Hello mwana IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya IBM na mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Lakini sisi ni wana DOM Battalion. DOM Battalion ni Disciples of Magufuli Battalion, au kwa Kiswahili tunaweza kusema kikosi kazi cha wanafunzi wa Magufuli kuenzi yote aliyokuwa akiyafanya kwa vitendo na yote aliyokuwa akiyaongea. Pia tunakuwa ni wanafunzi wake. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini leo nataka kuongea kuhusiana na kitu kimoja ambacho kimetokea hivi karibuni. Kuna mtu mmoja ambaye alisema kuwa hii nchi ilikabidhiwa kwa mtu mwenye faili Mirembe. Kimsingi ni kwamba manake Magufuli aliyekuwa anaongoza alikuwa anaongoza akiwa na faili la Mirembe, kwa maana kwamba alikuwa ni kichaa, ndio alikuwa anaongoza hii nchi. Na huyu mtu si mwingine ni sijui kama mpaka sasa ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, Anthony Diallo, au mmiliki wa Sahara Media ambaye Star TV na Radio Free Africa hivyo ni vyote vya kwake. Alikuwa ameongea juzi juzi hapa, lakini hili ni jambo ambalo unajua ni jambo halikubaliki. Lakini hapo kwanza twende umsikilize kidogo.
Nchi za Kiafrika tunafanya makosa sana kuona kwamba katiba ndio tatizo. Tatizo liko kwa watu. Mnafanya makosa, mnaweka rais ambaye atakuja kuvuruga hiyo katiba. Kwani katiba ya leo ilikuwa inaruhusu mtu anawekwa Butimba magereza bila kupelekwa mahakamani?
Lakini yalifanyika.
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 Sasa ni mtu. Tatizo letu ni mtu, wala sio katiba, ni mtu. Kwa hiyo hata tukitengeneza katiba nzuri namna gani, tukaweka rais ambaye hataki kufuata taratibu za katiba, atavuruga tu.
Labda ile katiba itamwekea guideline sasa kwamba ukifanya hivi tutakuondoa.
Sasa taasisi huwa hazijengwi na wanasiasa. Taasisi za pillars za nchi zinajengwa na mifumo. Mahakama ni mfumo. Sheria, yani zile nani, msimamizi wa sheria ni mfumo. Attorney General ni mfumo. Prosecutor ni mfumo. Mwendesha mashtaka ni mfumo. Sasa hivi vitu vikiwa strong, then mnaweza sasa katiba ikasaidia kuvuruga. Tuwe waangalifu tu
Katika kuchagua.
Katika kuchagua. Hii mwe mna track record. Huko nyuma tulishachagua watu walishaka kwenda hospitali, wanini kwenye hospitali za vichaa wengine. Sasa mtu ana track record ya Mirembe. Halafu mnamwachia achukue nchi. Unajuaje kesho anaweza kuna nini? Nadhani tumepata joto ya jiwe kidogo. Nadhani kipindi kilichopita. Nadhani sasa hivi tunaanza kuona raha, watu wana raha mioyoni.
Nafikiri umemsikia kitu alichokiongea hapo kwamba tunawapa watu nchi ambao wana faili la Mirembe. Kisa tu ni kwa sababu wawekezaji sijui hawajawekewa mazingira mazuri. Tunakaa tunajiuliza ni mazingira mazuri wanayoyataka mazingira gani? Kwa sababu mfalme wetu huyu Magufuli kipindi akiwa hai, nakumbuka ripoti ya mwaka 2017 alisema kwamba tumepoteza makontena 63,000 na mia ngapi sijui, lakini makontena ambayo yalikuwa na nini, mchanga, wanachukua mchanga wa wawekezaji ambao tunawaita wawekezaji, wanachukua mchanga ambao mchanga huo wamesema ndani kuna madini aina tatu tu, yani kuna kopa, kuna silver na dhahabu. Lakini ile tume aliyokuwa ameiunda mheshimiwa mfalme wetu Magufuli, hayati Magufuli aliyokuwa ameiunda, alikuja kugundua ndani mle kulikuwa na aina zaidi ya 12 za madini. Na hawa watu angalia, tumepoteza tani ngapi za dhahabu tu kwanza tangu mwaka 1998 mpaka mwaka 2017 tulikuwa tumepoteza tani 2128 za dhahabu. Tani za dhahabu 2128 tulikuwa tumepoteza. Hiyo ni dhahabu tu.
Haujaja kwenye kopa, haujaja kwenye silver, lakini haujaja kwenye madini mengine. Ndio maana Magufuli alikuwa anasema no, viwanda vijengewe huku huku kwetu, wasibebe mchanga na kuacha nchi ikiwa iko na mashimo tu. Viwanda vijengewe kwetu, kwa sababu kama tuna uwezo, tuna viwanda vya kuyeyusha chuma, na chuma kinayeyushwa kwa joto la juu sana, centigrade 1000 na mia ngapi sijui. Lakini dhahabu kama dhahabu au haya madini ya kopa au silver, yani joto lake halifiki hata 1000. Kwa hiyo maana yake alichokuwa nakitaka ni kwamba tuweze kufanya nini? Tuweze kufanya sisi wenyewe. Lakini pia wawekezaji, sio kwamba alikataa mfalme wetu, no, hakukataa, ila alisema sera anayoitaka ni ya win-win situation. Yaani upate ufaidike na mimi Mtanzania nifaidike, sio wanachukua tu wana. Sasa tani 2128, imagine ndani ya miaka 19 tumepoteza tani za dhahabu tani 2128. Nakumbuka nikisema hivi, mzee wetu Gaddafi aliuawa, na alipouawa, sababu mojawapo iliyopelekea kuuawa kwa Gaddafi ilikuwa ni shehena ya dhahabu aliyokuwa ameiweka, ameihifadhi. Alikuwa na tani tu 247 zikaja zikamtoa uhai. Sisi tumepoteza tani za dhahabu 2128. Kwa hiyo sasa, kwa kauli kama hii hapa na ninashukuru angalau hawa UVCCM, yani umoja wa vijana wa CCM, wamempa onyo kwamba hii isirudiwe tena. Hili ni onyo wamempa huyu Anthony Diallo, mmiliki wa Sahara Media, lakini mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Wamempa onyo kwa sababu ya kumuita rais wetu mpendwa wetu Magufuli wetu kwamba huyu alikuwa na faili la Mirembe. Kwa hiyo unampa nchi mtu mwenye faili la Mirembe. Tunakaa tunajiuliza sisi tukiwa kama wazalendo, mtu mwenye faili la Mirembe, kichaa ananunua ndege? Huyu ni kichaa. Manake mtu mwenye faili la Mirembe, Mirembe haendi mtu ambaye ni mzima, anaenda ni kichaa. Kwa manake kama amesema Magufuli alikuwa ni kichaa, manake huyu kichaa amenunua ndege, kichaa amejenga barabara, kichaa ameanzisha ule mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere. Huyu mwenda wazimu amefanya maendeleo mengi ambayo kimsingi tukianza kuyataja ni vingi ambavyo amevifanya. SGR anajenga, ni mwenda wazimu. Lakini DART Dar es Salaam ni mwenda wazimu huyu anayefanya hivi. Lakini masomo, elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4, elimu bure, kichaa huyo. Yote haya anayofanya ni kichaa, mwenda wazimu huyu. Lakini hospitali, yani kujenga vituo vya afya, vyote hivi huyu ni mwenda wazimu amefanya. Jamani, hata watu ambao ni wapinzani ambao walikuwa hawampendi Magufuli lakini hawakuwahi kumtukana tusi kubwa namna hiyo. Wale walikuwa wanaongea tu kwamba ni dikteta kwa sababu Magufuli alikuwa haendi na mifumo yao, lakini hawakuwahi hata kutukana tusi kubwa namna hiyo. Tunasemaga hapa wakina Tundu Lissu wanaongea ovyo, sijui wakina nani wanaongea ovyo, lakini hawajawahi kutukana tusi kubwa namna hiyo kwamba huyu ni kichaa, huyu ana faili Mirembe. Imagine mtu tena mwana CCM mwenyewe ndo anaenda kuongea mambo kama haya. Ni vitu ambavyo vinatuumiza sana, vitu ambavyo vinatuumiza mno. Sijajua uhuru wa habari sijui ni nini, mimi sielewi. Ni kitu ambacho kinatuumiza mno. Naomba nisome andiko moja hapa kwenye kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 28. Kutoka 22:28 inasema, usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Doesn't matter dead or alive, alive or dead. Usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Huyo alikuwa ni mkuu kwetu sisi hata kama hayupo duniani. Na ukiniambia kuwa huyu ni mtu amepewa nchi mwenye faili la Mirembe, ina maana unataka kutuambia kuwa Mzee Kikwete alichagua mtu ambaye ni mwenda wazimu ndo aje aongoze nchi. Kwa sababu alipoacha Kikwete ndo alikuja huyu nani, mheshimiwa mfalme wetu Magufuli. Kwa hiyo nataka kutuambia huyu mfalme wa nne ambaye ni mheshimiwa Kikwete, ina maana naye alimwamini mwenda wazimu, mwenda wazimu ndo aje aongoze nchi. Kwa maana hiyo ni kwamba basi mzee Kikwete basi itakuwa alitukosea kutupa mwenda wazimu. Lakini sio kweli, ni akili tu. Tatizo ni kwa sababu mtu unajijali wewe kama wewe na tumbo lako. Inawezekana pia katika haya yote na wewe pia uliwahi kuguswa, lakini uliwahi kuguswa ni kwa sababu jamani, bila kulipa kodi tutaendeshaje nchi? Nchi itaendaje bila kulipa kodi?
Hata Mama Samia Suluhu Hassan, umeona kitu alichokiongea, alisema kwamba kuna watu ambao tulikuwa tumeanza kuongea nao wakati wa hayati Magufuli alikuwa wameanza kwenye mazungumzo, lakini kwa sasa wanarudi nyuma. Akatoa akasema, ninawataka waendelee vile vile, hatutabadilisha kitu chochote, ila tu mazingira tutawawekea mazingira mazuri tu. Sasa leo hii tunasema eti huyu alikuwa na faili la Mirembe. Sawa, ingawa ameomba msamaha, lakini kuomba msamaha ndio ile nasema unaomba msamaha, lakini ujumbe umeshawafikia kwamba mjue tu kwamba huyu alikuwa ni mwehu, alikuwa ni mwenda wazimu. Hili jambo ni jambo ambalo halikubaliki kwa wazalendo, na katika ukuu wa Mwafrika halikubaliki, na katika Biblia pia halikubaliki, na katika msaafu pia halikubaliki. Biblia tumesoma hapa, inaongea vizuri sana, usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako, awe yuko hai au awe amekufa. Juzi Mzee Kikwete na Mzee Mwinyi walienda kwenye lile bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo mfalme wetu alikuwa ameanza kulijenga. Ni bwawa ambalo kimsingi likishakamilika, na tuliambiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu walituambia mpaka kufikia mwaka 2022, yani mwaka kesho, litakuwa tayari limeshaanza kufanya kazi. Kwa sasa hivi tunalipa umeme unit moja ni kuanzia shilingi 350 mpaka shilingi 500 mpaka 600 naweza kusema. Lakini lile likikamilika per unit tutakuwa tunanunua umeme shilingi 35, na hata ukipanda sana hauwezi ukazidi shilingi 50. Angalia interval, unanunua leo hii unit shilingi 600 ya umeme, lakini ule mradi ukishakamilika na umeme ukishaanza kusambazwa tutanunua unit moja shilingi 35. Ndio tunaambiwa mwe huyu mwenye mafaili pale Mirembe. Ikiwa Mirembe hospitali ya vichaa inatoa watu wanaweza kufanya maendeleo namna hii, basi mimi naomba kabla tujaenda kwenye uchaguzi tuwe tunaenda kuangalia tujue kiongozi gani alikuwa na faili pale Mirembe, alafu ndio tumpe nchi ambaye anaweza akaendesha nchi na nchi ikanyooka na nchi ikakaa kama huyu. Kwa unataka kutuambia Mzee Mwinyi na Mzee Kikwete, kwa sababu Mzee Kikwete aliongea maneno pale mazuri sana, akasema kwa kweli kwa mradi huu, anasema mimi mwenyewe nilikuwa waziri lakini hatukuwahi kufikiria kujenga bwawa kubwa namna hii, lakini kwa mradi huu kwa kweli, akasema pongezi ziende kwa hayati Rais Magufuli kwa maono aliyokuwa nayo. Kwa ina maana naye Mzee Kikwete alikuwa anasifia chizi, alikuwa anamsifia mwenda wazimu, alikuwa anamsifia mwehu, alikuwa anampongeza mtu ambaye ni kichaa mwenye mafaili Mirembe. Jamani, ni wapi huku tunakuelekea? Lakini alipoondoka mfalme wetu Magufuli, akaingia Mama Samia. Na Mama Samia, kwa sababu kauli mbiu ya Magufuli alisema hapa kazi tu. Alipoingia Mama Samia akaja akasema kazi iendelee. Kwa hiyo naye ni mwehu kuendeleza kazi ya kichaa. Kwa kweli mzee wangu Anthony Diallo, kama ni kuteleza, yani umeteleza sio kidogo. Umetelezea shimoni, yani umeangukia shimoni yani. Kama ni kuteleza, yani tusiongee kwa sababu huyu ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi aliyekuwa anaongoza watu. Kama ni sera zake zilikuwa hazijakuvutia, ungeongea wakati ule ule akiwa yuko hai. Mkosoe, mwambie hapa hapana, haifai. Watu wanasema oh, alikuwa ni mkali. Ndiyo, wakati mwingine kiongozi inabidi awe mkali, kwa sababu upole ukiwa na wenyewe umezidi sana, matokeo yake ndio kiongozi mkuu ataanza kutukana. Unakumbuka wakati wa Kikwete, Kikwete mzee ni mzee mpole, yani hivyo, lakini watu wakaanza kumtukana. Na nilishangaa mtu mmoja juzi anasema kwamba hamna bwana, wanasema Kikwete mpole, yeye huwa samahani, naomba niongee kauli maana ndo alivyoongea yeye. Sasa unasema ni mpole, yeye huwa anapoteza watu polepole. Mbona wote walikuwa wanamtukana, wote wapo, hakuwapoteza. Siko hapa kwa ajili ya kumtetea au kusema nini, lakini nataka tuangalie hiyo, kwa sababu tu kwamba kiongozi akiwa mpole sana watamweka vidole mpaka machoni. Sasa ndio hii, hata juzi hapa tunasikia mwingine anasema anataka kumnyoa rais wetu kama alivyomnyoa mtangulizi wake, kwa sababu tu kiongozi ni mpole. Kwa kila kiongozi anakuja na falsafa yake. Kama tunavyojua kuwa Magufuli alikuwa ni muumini wa sera ya ujamaa, na sera ya ujamaa ndiyo Magufuli aliyokuwa nayo, ambayo aliiga kutoka kwa Nyerere. Ukianza kusema kuwa Magufuli alikuwa ni mwenda wazimu, tuanze na Nyerere. Anzia kule kwa Nyerere, kwa sababu yote Magufuli aliyokuwa anayafanya ni yote ambayo Nyerere alikuwa anayafanya na viongozi wengine waliokuja. Sasa leo hii mtu anakaa kusema oh, hii ni matokeo ya kuwapa nchi watu waliokuwa na mafaili Mirembe.
Kwa mtu wa Mirembe anaweza akafanya maendeleo makubwa kiasi hiki akaitetemesha dunia? No, hata wawekezaji jamani, Magufuli hakuwakataa. Alisema tunataka wawekezaji ambao sisi tutafaidika na wao watafaidika. Alisema tunashindwa kujenga barabara, tunashindwa kujenga vituo vya afya, tunashindwa kuwasomesha watoto bure, madini yetu tunawapa watu wanachukua tu, wanabeba michanga, wanasomba, wanaenda nayo huko nje. Alafu leo hii mtu anamuita kichaa. Hii haikubaliki, haikubaliki kwa kweli. Anthony Diallo, mheshimiwa, umekosea sana kwa hili. Na ninashukuru, nimesema nashukuru UVCCM wametoa onyo kwamba sasa tunamuonya asirudie tena, na mtu mwingine wa tabia hii asirudie tena kufanya hivyo. Magufuli bado yuko mioyoni mwetu. Magufuli bado ni mfalme kwetu, kama jinsi ambavyo watu wengi ambavyo hawapo, lakini bado tunawaangalia. Kwetu sisi huku Wakristo tuna manabii wengi ndani ya Biblia. Kwa ndugu zetu Waislamu wana Mtume Muhammad ambaye kwa sasa hayupo, lakini ukimtukana yule manake umemtukana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yule ni mtu aliyekuwa amekubali kutumiwa na Mungu. Ndio maana unaona ndugu zetu Waislamu hawatakuacha, yani wataongea, na kama sio kuongea watatake action. Kwa nini? Kwa sababu kumtukana mtume umemtukana Mungu. Kadhalika na sisi tunasema kumtukana mfalme wetu umetutukana sisi wote, na umemtukana na Mungu aliyekuwa amemuweka. Magufuli hakujiweka, ni Mungu alikuwa amemleta. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba umemtukana na Mungu pia. Kwa hiyo tuangalie viongozi tunapoongea, tuwe na kauli ambazo ni kauli nzuri, tusiwe na kauli mbaya, tusiwe na kauli za kuleta utata. Basi mimi nikushukuru sana mwana DOM Battalion na mtazamaji wa IBM Channel, asante sana. Nimeona hili nije niliongelee, na kiukweli sio jambo la kufurahisha, sio jambo zuri, ni jambo baya huyu mheshimiwa Anthony Diallo aliloliongea. Nakushukuru sana, asante sana. Na wewe pia usiwe unaongea vitu vya ajabu ajabu. Biblia sisi inatuamuru kuwa heshimuni mamlaka zilizowekwa. Kwa hiyo mamlaka iliyoko ni kuiheshimu, lakini pia waliopita tunawaheshimu pia. Ndio maana uwezo ukasikia mtu anatoka hapa kwanza kumtukana Magufuli au kwanza kumtukana Mzee Mkapa kwa sababu hayupo, au kwanza kumtukana Kikwete kwa sababu hayuko madarakani. Hilo ni jambo ambalo halikubaliki, kwa sababu hawa walikuwa ni viongozi wetu waliotuongoza mpaka hapa tulipofikia. Tanzania tuna amani, tuna kila kitu tunachokihitaji. Ukitaka kujua, nenda hapo Kongo kwa wenzetu, ambapo sasa kuna baadhi ya maeneo yani hayana amani kabisa. Wale ndio watakwambia kwamba ukimpata kiongozi ambaye kwanza anaweza tukutunza amani ya nchi, yani mkaweza kufanya mambo kwa uhuru, ukaenda popote ukaabudu kwa dini yako unayoijua, ili mradi tusivunje sheria za nchi, yani hiyo ni babu kubwa sana. Kwa hiyo hatutaki kwanza kuwatukana viongozi wetu. Ninakushukuru sana, asante sana.